Ndugu watazamaji wa Ntwiro Media, mko na Bwana Stafford Ernest Nkubhagana ambaye amesha kuwaletea clip ya ufugaji wa nyuki wa kisasa, na leo hii kama mnavyotuona hapa tumekuja kwa ajili ya kukagua hii mizinga iliyoko hapa juu. Baada ya muda fulani tutaiona, lakini nimeongozana na wafugaji wenzangu hapa. Kwa baada ya muda mfupi tutafanya swala la ukaguzi wa mizinga kama unavyoona iko kule juu, na pia baada ya kufanya ukaguzi mizinga tutakuwa ikuta ina asali, tutafanya upakuaji. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuona namna gani tutafanya katika upakuaji wa mizinga hii, japo imetundikwa katika mazingira ambayo, lakini tutaona wanaifikiaje. Asanteni na karibu kwa kipengele kinachofuata.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama uonavyo mbele yako, hichi ni kifaa maalum kwa ajili ya kutengeneza moshi. Kifaa hichi hutengeneza moshi kwa ajili ya kwenda kuwatuliza nyuki, kwa sababu moshi hutuliza. Kwa kinachofanyika katika kifaa hichi, awali ya yote, chini tunatanguliza malanda kidogo. Baada ya malanda tunakuja tunaweka mkaa au tunachoma malanda kidogo tunaweka juu yake. Baada ya kuweka yale malanda kidogo juu yake, tunafuata tumbaku. Kwa nini tunaweka tumbaku? Tunaweka tumbaku kwa sababu tumbaku inasababisha moto uweze kutulia bila kuzimika. Kwa hiyo tumbaku inatusaidia kuto kuzimisha moto. Lakini vile vile utachukua malanda mengine juu ya ile tumbaku utayaweka juu. Baada ya kuweka malanda yale juu, basi utakwenda kukichukua kile kifaa na kuanza kukifinya. Hiyo sehemu unaona kwamba inafinywa ni sehemu maalum ambayo inakwenda kutengeneza upepo unaokwenda kusukuma ule moto na kuweza moto kuopa nguvu ya kuwaka. Tunakwenda tena kukuuliza kwamba ni kwa nini tunatumia moshi huu hasa wakati wa kulina asali au kufanya uvunaji wa asali. Moshi unatumika kwa ajili ya kuwatuliza nyuki wasiwe na hasira. Nyuki wanapokuwa wamepata moshi wa kutosha katika mzinga au maeneo yoyote yale, wale nyuki huwa wanakuwa wastaarabu, wanakuwa hawana ile hasira na jazba za kuweza kung'ata mtu. Kwa hiyo utaweza kupata uvunaji mzuri wa asali yako pasipo kusumbuliwa na nyuki. Lakini pia kama unavyoona hapa kuna aina ya mavazi ambayo yanatumika wakati wa kuvuna asali. Yanatumika kwa sababu mavazi haya ni mavazi ambayo yanaweza kukukinga wewe unayevuna asali kwa ajili ya kukataa nyuki wale wasije wakakung'ata. Lakini vile vile kuna kuvaa hizi buti ambazo wengi mmezoea kuziita buti za shamba, na pia vile vile kuna kuvaa tunaita gloves au glove katika mikono yako kwa ajili ya kujilinda wewe mwenyewe. Kipengele kinachofuata hapa tunakwenda sasa kutazama namna gani ambavyo mtu anaweza kuutoa mzinga juu ya mti na kuushusha chini kwa ajili ya uvunaji. Karibu.
Mzinga unashushwa chini kwa ajili ya kufanya ukaguzi, na tukikuta una asali tutavuna. Tulichokifanya saa hii ni kuushusha huu mzinga chini. Baada ya kuushusha, tutapuliza bomba la moshi kwa ajili ya kuwatuliza. Unaona nyuki saizi wanaonekana ni wakali, ila tukishawapiga huo moshi watapunguza huo ukali, na akishapunguza huo ukali na masa ndo tutapata huo muda wa kuanza kukagua ndani. Fanya kama unausogeza kwangu mzinga, usukume kidogo, usukume mzinga kwangu, usukume mzinga, usukume. Safi, hana shida. Naomba bomba. Tunawatuliza sasa hapa kwa kupiga moshi. Sawa. Ndugu mtazamaji wa Ntwiro Media, ninachokifanya hapa tunajipiga moshi huu ni pamoja, nilikwambia mwanzo, ni pamoja na kuwapotezea mawasiliano, kwa sababu huwa wanavamia kwa kutumia harufu. Sawa. Wapi? Hawa wa nje hawana shida.
Mtazamaji wetu, kama jinsi ambavyo unaona hapo, nadhani umeweza kuisikia sauti ya nyuki jinsi ambavyo ilivyo kubwa. Ni kwa nini ni kubwa? Hapa ni kwamba wanapata hasira sana kuona kwamba asali sasa inakwenda kuharibiwa. Kwa hiyo wanajilinda na kujihami kwa ajili ya kukimbizana na hawa waharifu wanaojitokeza kwa sasa ambao wanakwenda kuharibu kile ambacho wao wamekitengeneza. Kama unaweza kusikia hapo, sauti ni kubwa sana ya nyuki, ni kwa sababu wana hasira, lakini baadaye utashangaa sauti hii itapotelea wapi. Endelea kutazama.
Msio na hofu, nyuki wanakuwa ni wengi, ndio maana tunasema ukiwa na mavazi ndio uzuri wa kutumia mavazi original kama haya. Watasumbuka lakini hawatakufikia. Mavazi haya yatengenezwa na mtu ambaye sio stadi, kwa hiyo kidogo yanasumbua. Ukiona hii wavu hapa ikigusa tu mwili nyuki wanakung'ata. Fungua, tunaomba bomba. Aha, sasa na hii tupige bomba, piga bomba kwa ndani. Huyu hapa tunaomuona hapa ni mlemavu lakini anajifunza. Kama nilivyosema, mimi pia ni mkufunzi wa beekeeping, na maana hawa ni wanafunzi wangu, na huyu mlemavu ni mizinga yake hii hapa. Kwa hiyo tunashirikiana naye ili kipindi kijacho atakuwa anakuja mwenyewe na kutoa maelekezo kwa wafanyakazi wake. Kwa hiyo tunaona hii kazi hata mtu mwenye ulemavu kama yeye anaweza akaifanya, na tuko naye hapa. Tunachokifanya, kachukue ndoo. Tunaomba tusisumbuke sana na hawa nyuki wanaokusumbua huku. Wewe piga huku. Piga huku. Mchukua kamera yetu. Mlango wa kuingilia nyuki huu hapa. Kwa hiyo masega yetu yataonekana ya kuvuna yako huku. Unaonaje kama tukigeuzia huku au tuache hivi ili uchukue vizuri? Ndio. Na inaonekana asali ipo nyingi ya kutosha kwa sababu mzinga ni mzito. Nicho hawa ni wanafunzi wanahangaika, ni wanafunzi, msishangae kwa sababu ndio wanajifunza. Usihangaike nao nyuki ambao wako nje, sawa?
Tunachotaka sisi, ndio maana tumevaa mavazi, ni kwa sababu ya kuwazuia wafanye ni kwa sababu ya kuwazuia. Sasa naomba bomba, chukua bomba hilo. Chukua bomba, puliza hapo ndani. Siogope, puliza ndani. Unapuliza hivi. Umeona? Unapuliza hivi. Gabu, usisumbuke nao, isipokuwa tu hakikisha mwili wako haugusani na hiyo vazi. Wao kufanya hivi ni jambo la kawaida kwa sababu wanazuia mali yao msiichukue. Hii asali ni mali yao wao. Sawa eh? Haya. Tuna hakikisha moto hauzimi humu. Ila ndoo yetu ni safi. Hii kifaa tunaita hive tool au patasi, ni maalum kwa ajili ya kuachanisha haya masega na hivi vifito, na unaweza kuwapiga nyuki hivi ili bila kuwaumiza. Hatutakiwi kuua nyuki. Ndugu mchukua kamera yetu, ndugu mchukua picha hapo, nilikuja na tepu. Samahani kidogo, nimekuwa nimeona kuna makosa mengi katika utengenezaji wa hii mizinga. Muona kwa mfano hii hapa haiendi, ilikuwa 3.2 haikubali. Hivi hizi fito zote zilizoko hapa zote hizi haziko katika kiwango ambacho kinatakiwa. Zilikuwa zinatakiwa ziwe na upana wa 3.2, na maana upana wa huu inakuwa 3.2 hapa, tukiweka na kaka nyongeza ile kuweka na karibia kama 4. Kwa hiyo ni mizinga ambayo haijatengenezwa kwa kufuata vipimo vya kitaalamu. Unapofanya hivi na kupiga hivi kuwatoa nyuki walioko hapa, ni kufanya ili nyuki waweze kudondoka bila kuwaua. Lengo letu sio kuua. Mchukua picha yetu unaweza kuona ile gundi niliyokuambia wanagundisha kati ya, pia wanagundisha kati ya nai ya ubao na ubao, na pia kama nilivyokuambia hii gundi ambayo ni propolis kitaalam inatumika kuondoa bakteria kwenye mzinga. Nyuki wenyewe wanahakikisha wanasafisha mzinga wao kutumia hiyo gundi ya nyuki. Mzinga wetu unaonekana kama unavyoona hapa. Bee brush. Hii ni bee brush, kazi yake ni kuondoa nyuki kwenye sega bila kuwaumiza. Imetengenezwa kwa material maalum ambayo anamfanya nyuki aondoke mwenyewe bila kuumia. Nai Gabu, ungesogea hapo kwa watukatia masega itakuwa ni nzuri eti. Gabu, sogea hapo tukatikatie masega. Sogea hapo tutakata masega kama jana. Chukua sega lako hili. Kisu. Umeingia? Moja. Achana naye. Akikuma ni mara moja hawezi akarudia. Ni kwa sababu ya vazi sio maalum sana. Wameingia. Wangu kwanza hili. Mfuniko unatakiwa uwepo karibu ili si usirahi sana. Yaani sana concentrate hapa. Hawa ndio nyuki ambao wako huku, sawa? Unapopiga humu ndugu watazamaji wa Ntwiro Media, naona sega liliokomaa. Hii sega limekomaa vizuri kabisa, unaona hapa imefunikwa na layer fulani nyeupe, lakini hapo unavyoona nimelikata sega ambalo limeingiliana na kwenye ufito mwingine. Hii ni kwa sababu ya vipimo kukosewa vya huu ubao. Kwa hiyo sega hili umetengeneza kulingana na vipimo vyao, wao wameonekana haviko standard, kwa hiyo wameingilia kwenye ubao mwingine. Kwa hiyo ndio maana nimelikata hili sega lilikuwa limeintersect kwenye ufito huu mwingine. Kwa hiyo haya ndio masega yenye asali tunaendelea kuyavuna, na mkimwona bosi hapo ambaye ni mlemavu lakini anajitahidi kweli. Hizi kazi wengine mngesema lazima azifanywe na mtu ambaye mwenye ukamilifu wa viungo, lakini angalia hata mlemavu hapa ameweza kufanya kazi kwa ustadi. Sema tunamuongezea kidogo hapa shule ili aweze kuifanya vizuri zaidi. Nakata. Oh, sorry. Kama ni kubwa sana unaweza ukaliachanisha mara mbili hivi, alafu kakata kipande ili kiingie kwenye ndoo, alafu pia unaweka kipande kingine. Tunafunika hivi haraka ili nyuki wasiingie humu, kwa sababu wakiingia tutawaua wengi. Tunaendelea. Kama nilivyosema natoa shule, ni kwamba ninachokifundisha hapa sio act. Haya sio maigizo kama mliozoea kuyaona kwenye baadhi wanaotoa elimu hii ya ufugaji, bali tunafanya kitu ambacho tunaita kwa Kiswahili cha kisasa mbashara. Hii ni mbashara kabisa. Ndugu watazamaji, tunaendelea na zoezi la uvunaji. Tunaendelea na zoezi la uvunaji. Funika, usifunike sana, unaegeshea tu. Tunaendelea na zoezi la uvunaji. Yes. Mnaweza mkaona hii sehemu bado haijafunga, lakini sio mbaya sana kwa sababu asilimia kubwa tunaweza kuona kama ni asilimia 75 ya hili sega liko sealed, kwa sababu hii asali tayari inakuwa inaonyesha imekomaa. Ili uweze yote. Hongera sana bwana, asali unayo. Asali unayo. Ni mara yako ngapi unavuna? Mara ya kwanza. Mimi tu ni washauri wa Tanzania wengine mnaotuangalia katika hii Ntwiro Media. Ntwiro Media. Ntwiro Media. Okay, nimeitamka nafikiri Kiswahili. Hii Ntwiro Media bana inafanya mambo. Muendelee kutazama katika media hii kwa sababu tutaendelea kuwapa vitu juu ya vitu. Kwa wale walioniona mwanzoni waliona naelezea ubora wa asali, nilielezea ubora wa asali na pia nilielezea ufugaji wa nyuki wa kisasa, si ndio? Na sasa ninaonyesha namna ya uvunaji wa asali kutoka kwenye hii mizinga ya kisasa lakini iliyofugwa kienyeji. Sega zuri kabisa.
Naomba kujua, je, sega lililoko ndani linakuwa halina nyuki kiasi kwamba wakati wa kulikata linaweza likasababisha kuwaua nyuki?
Linakuwa halina nyuki, lakini sasa kwa mfano kama hili hapa unavyoliona, halina nyuki kabisa kwa ndani. Hii yote ni zimefunga hizi seli. Hizi ni vyumba vyote vimefunga, maana ni asali yote hii. Oh, sorry, imeanza kuanguka. Ngoja nikate. Na ndio maana tunatumia brush kuwatoa. Sema shida, acha likatike. Shida imekuja kwa sababu gani? Haya, hizi fito haziko kwenye kiwango kizuri katika utengenezaji. Ndio maana nimebeba ufito mbili badala ya ufito mmoja. Nimebeba vibao viwili badala ya ubao mmoja. Ina maana nyuki waliunganisha vibao viwili wakaweka masega mawili waka ya intersect. Hii ni kitu ambacho kinafunga. Hii inasababishwa na utengenezaji mbovu wa mizinga bila kufuata taratibu za kitaalamu. Atakuwa kuongeza tu malanda. Ha? Fungua. Mzima. Tutawasha. Tutawasha. Sina hakika sana kama umezima kwa sababu unaona vizuri hapa? Hii asali hatuwezi tukaikata kwa sababu kuanzia hapa ukiangalia vizuri kuja hapa juu ni asali. Lakini kuanzia hapa kuja huku chini ni watoto.
Kwa hiyo kuna utofauti wa seli au chumba kilichofungwa chenye asali na chumba kilichofungwa chenye pupa. Nafikiri sijui Kiswahili chake, ina maana katika ile life cycle ya nyuki, ina maana wanaanza yai, larva afu pupa. Hawa ni pupa tayari ambao akitoka hapa anakuwa ni adult, yani ni nyuki tayari ambaye anakuwa ameanguliwa. Kwa hiyo hawa ni nyuki ambao kwenye hatua ya mwisho ya kuanguliwa. Hawa hapa chini tunaweza tukaona huu mstari kuja hivi ni nyuki ambao bado wako wamefungwa, lakini baada ya muda si mrefu wataanguliwa. Ila kuja hivi ni asali kwa ajili ya chakula cha hawa waheshimiwa wanaotegemea kuja duniani muda sio mrefu. Haka nakakata kwa sababu kalikuwa pembeni kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukarudisha vibao vyetu na watazamaji wa Ntwiro Media, na naomba niishie sasa kuanzia hapa niliposema kwamba tunavyoona kuna vyumba ambavyo vimejaa watoto wa nyuki ambao wako katika hatua ya mwisho ambao ni pupa. Kuna egg, larva and our pupa. Hawa hapa wako kwenye hatua ya mwisho ya kuanguliwa. Sasa masega ambayo tuliyoyaona hawa watoto hapa kuanzia hapa kwenda hivi watakuwa ni asali ambayo imechanganyika. Yaani sega lake linakuwa lina asali upande, asali watoto. Kwa hiyo masega aina hii watu yavuni kwa sababu unakuwa unaharibu kizazi kinachokuja. Ndugu mtazamaji wa Ntwiro Media, majina yangu ni Stafford Ernest Nkubagana, nahusika katika masuala ya ufundishaji, ufugaji wa nyuki, usindikaji pamoja na upande wa masoko. Tukio hili la leo tuliokuja kulifanya hapa ni uvunaji wa asali kutoka kwenye mizinga hii unayoiona hapa, mzinga wa kisasa wa Kitanzania ambao tunaita kitaalam Tanzania Top Bar Hive au Tanzania Transitional Hive. Ina majina kama mawili, kwa maana kwamba hivyo vibao viko juu au kwa maana kwamba ni mzinga wa kati wa kisasa. Mzinga huu hapa ni wa kisasa, lakini ulikuwa umetundikwa juu ya mti kama tulivyoona kwamba tumeutoa juu, tumeuleta hapa, tumetumia bomba la moshi, tumetumia mavazi haya maalum. Na ndugu watazamaji, mnaweza mkaona hii kazi tumeifanya na inavyoendelea mbashara. Ina maana tumekuwa tukifanya, sio kitu cha kuact, sio kitu cha kuigiza, ni kitu sawia kabisa na ambacho tumefanya. Kwa hiyo katika uvunaji wa asali katika mizinga hii hapa ya kisasa, mizinga ya kati ya kisasa, ni kwamba lazima mzinga ushushe chini, upige bomba la moshi kama tulivyofanya kwa ajili hii bomba, huu moshi ni kwa ajili ya kuondoa mawasiliano kati ya nyuki na nyuki, kwa sababu huwa wana harufu fulani wanaitoa kwa ajili ya kushambulia. Kwa hiyo ukipiga moshi, maana ile harufu inakuwa umeikata. Ndio maana mwanzo ukiangalia wakati tunaanza kushusha huu mzinga walikuwa ni wakali sana, ukilinganisha na sasa hivi kidogo umekuwa wapole. Na mavazi haya hapa tunatumia kuvunia asali, kama unavyoona yanatusaidia, hatuwezi kung'atwa na nyuki. Lakini kama yametengenezwa pasipo kutumia standard au taratibu za kitaalamu, yanaweza kuwa yanasumbua. Mimi nawashauri watazamaji, kama kuna wafugaji wa nyuki kule, mnaweza mkaangalia mavazi yanavyofanya kazi. Mavazi ya aina hii sawa, tumejitahidi kwa taaluma yetu ya Kitanzania, lakini kidogo aliyevaa anasema kuna nyuki wameingia. Lakini mimi toka nimeanza mpaka sasa hivi sijang'atwa na nyuki hata mmoja. Kwa hiyo hiyo unaweza ukajifunza ni nini namna ya kuchagua mavazi ya kuvunia asali kipindi unaenda kununua. Namba yangu ya simu ni 0766 351 26. Namba yangu ya simu ni 0766 351 26.